Katika maeneo mengi nchini, hasa mashinani, kina mama wengi huachiwa majukumu ya kuangalia familia zao, na hii ni kutokana na sababu tofauti zikiwemo ujane, ulevi na hali ya kutojali miongoni mwa wanaume, na hali hiyo imewaacha wengi katika maisha ya umaskini. Hata hivyo, katika kijiji cha Kadongo, eneo bunge la Kabondo Kasipul, akina mama wameungana kuanzisha chama cha ushirika ili kubadili maisha yao.
Maisha yetu ilikuwa mbaya, hata wanaume walitudharau sana, kwa sababu tulikuwa tunaomba hata pesa ya chumvi.
Wajane walikuwa wanapigwa na wako hawana la kufanya. Walikuwa wanasema ya kwamba wakitoka waende kutafuta pesa watapigwa na mashemeji yao. Na saizi wajane wamejisimamia peke yao, wanafanya kazi, wanakuja kwa ofisi yetu ya Kabondo Kasipul Women Sacco ili wanakopesha pesa waende na kufanya naye biashara.
Mmoja wao ni Carol Nakoth, muuzaji wa makaa katika soko hili la Kadongo. Biashara yake ilikuwa inafifia kwa ukosefu wa fedha, lakini sasa ana la kutabasamu.
Ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupata loan na Kabondo Women Sacco, na imenisaidia. Mara ya kwanza nilikuwa nikichukua makaa gunia 2, lakini tangu niingie Sacco nianze kuchukua mkopo na Sacco, sasa inachukua makaa 20 kuendelea. Naona maisha yangu imebadilika.
Sheria kali za baadhi ya mashirika ya kutoa mikopo ilimfanya afunge biashara yake.
Walikuja na mapikipiki, magari, wakakuja mpaka kwangu tu wanakuja kunichota. So ilinibidi nitoke na niende nitafute pesa, ambapo ilinibidi niende nitafute mpaka nikatafuta, nilipata kitu kama 10,000. Ilinibidi nije niwape ili wasinichote.
Lakini mwezi wa pili mwaka uliopita alipokea takriban shilingi 60,000 kutoka kwa chama cha ushirika cha Kabondo Kasipul, na sasa anamiliki duka kubwa la makaa. Karen Akinyi pia amefaidika. Maisha yalikuwa magumu kwake baada ya mume aliyekuwa daktari wa mifugo kuachishwa kazi miaka 8 iliyopita huko Bonde la Ufa.
Peleka mtoto kwa form 1, nikalipa hiyo fees kwa mwezi moja, kwa mwaka moja. Nikabaki na kidogo, nikaanza nayo kujenga manyumba za kuku. Nikaanza kuleta makuku, saa hii niko na kuku 500.
Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 2006 na sasa kimegeuka kuwa shirika la akiba na mikopo.
Mzazi anaweza kuja anataka fee kama 60,000 ama 30. Sasa tukimpea 30 tunamwambia pesa yenye inaenda shule huwa tunaandika check yenye inaenda shule, alafu yenye inabaki tunamwambia hii unaanza nayo biashara yenye utafanya uendelee kulipa school fees kwa mtoto yako.
Walipoanza walikabiliwa na changamoto tofauti zikiwemo kupigwa na kutusiwa na waume wao. Hawakujua kuwa siku moja chama hicho kitaboresha maisha ya familia zao.
Walikuwa wanasema mkitoka hapa eti unaniambia unaenda sako, hiyo sako ya nini? Eti mnaenda mkutano, mkutano ya nini? Ukitoka unamwambia nilikuwa naenda mkutano tu ya sako kawaida. Hata tulikuwa na wakubwa huko hawaelewi, hawako wanasikia, walikuwa wanasema oh, wewe ulitoka ulienda usherati, mara ulienda mambo zako. Sasa saa hizi venye waliona mabadiliko imeingia, hata hao wenyewe wamefurahi.
Na nimeona hii loan amesaidia sisi na hata amesaidia wamama around hapa.
Shirika hili lina zaidi ya wanachama 4,000 na kila mmoja huchanga shilingi 480 kila mwezi. Mikopo hutolewa kila Ijumaa, lakini kutegemea dharura ya mwanachama binafsi.
At the moment, our SACCO operates at a minimum of 10 million shillings.
Mbali na mikopo, shirika hili linatoa huduma tofauti kwa wanachama wake. Wanachama wanapokea matibabu ya bure katika baadhi ya vituo vya afya ndani na nje ya kaunti ya Homa Bay. Baada ya miaka mingi ya kuteseka, hatimaye kina mama kutoka eneo hili la Kabondo Kasipul, akiwemo Nora Tieno hapa, wana la kutabasamu. Wameanzisha chama cha ushirika cha akiba na mikopo, na kando na mikopo, mama huyu amefaidika kimatibabu.
Vile nilienda kwa hospitali sikujua kwa sababu nilikuwa mgonjwa zaidi. Sasa nilistuka tu niko kwa hospitali, wameniongeza damu, wamenifanyia scanning na hiyo yote wamelipa.
We've had several patients, about approximately 50 patients per month, and patients always come to the clinic from their homes, and the payment is done promptly by the SACCO. Members just walk in, get treatment and walk out without paying a single coin.
Bernard Ojwang, NTV, katika eneo bunge la Kabondo, Kasipul, jimbo la Homa Bay.